Sina mbele, sina nyuma, sina hata kwa kwenda, hata sijui naenda wapi, na vitu tushatolewa vyote nje, tunaambiwa mpaka saa 10 tuwe tumeshaondoka hapa. Naenda wapi mimi? Sina msaada wote.
Ni baadhi ya wakazi wa Majohe katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo wamejikuta katika hali ya sintofahamu na hofu ya kukosa sehemu za kuishi baada ya kutolewa vitu vyao nje ya nyumba zao kwa madai ya kuwa ni wavamizi na kupelekea mgogoro wa ardhi katika eneo hilo linalotajwa kuwa na ukubwa wa hekari 10.
Mimi naitwa Rukia Jabili, mkazi wa hapa Majohe, na mwaka wa 12 hapa. Lakini baada ya miaka hii miwili ya mbele huku ndo tumesikia kuna mtu amekuja anadai hili eneo ni lake, tumevamia, kwa hiyo tunatakiwa kuhama. Baadhi ya viongozi wakaenda mahakamani. Baada ya kwenda mahakamani, huyo mtu akaitwa atoe vielelezo, vielelezo vyovyote hana. Na mpaka imefikia juzi jana kaja hapa na magari ya polisi na watu wengi tu wamekuja hadi hapa, na mimi wanilikuta nimekaa hapa nje na mtoto wangu, kwa sababu mimi ni mama mjane pia na mtoto mlemavu huyo hapo ana miaka 6 sasa hivi. Tangia babake amefariki ameniachia, na hakuna ndugu yoyote ambaye anaweza kunisaidia mimi. Nimeachwa hapo, niko mwenyewe nahangaika na mtoto kama hivyo mnavyomuona, hawezi hata kuongea, hawezi kufanya chochote. Mimi ndo namsaidia na sina biashara yoyote, nilikuwa nategemea hapa na wapangaji. Kwa hiyo wamekuja jana wamesema masaa 24 tuhame. Leo asubuhi saa 1 mtoto tangia tumetolewa ndani hata kula hajala, na mtoto ni mgonjwa kama huyo mlemavu, jamani mnavyomuona. Sina mbele, sina nyuma, sina hata kwa kwenda, hata sijui naenda wapi, na vitu tushatolewa vyote nje, tunaambiwa mpaka saa 10 tuwe tumeshaondoka hapa. Naenda wapi mimi? Sina msaada wote, sina ndugu wa kunisaidia, na mtoto nilikuwa nahangaika nao mwenyewe na watoto wangu wengine. Niko hapa nimekaa saa 1 wala ngapi, tangia asubuhi hatujala, wala mtoto mwenyewe hajala kitu chochote. Na hata taarifa mjumbe wetu wa shina hajapewa kuja kutuambia kama kuna nini kinaendelea. Kwa hiyo tumebaki hapa tunashangaa, tuna hata la kufanya. Tunaambiwa tuondoke, ikifika saa 10 tusionekane. Mimi naenda wapi?
Na kesi ilianza tangu mwaka 2005. Mwaka 2005 Bwana Kwabu sisi alichukua tulipeleka kwenye kata ya Chanika mahakamani. Tukazungumzia kesi, akakaa baada ya muda fulani akaja akaifufua tena kesi. Tulikuwa tunahudhuria kesi kila baada ya miezi kadhaa. Umeona? Mwisho wa siku Bwana Kwabu akasema kama mnataka kutoka katika eneo hili basi itabidi mfanye nini, mjivue. Akatoa kwamba kiasi mtakuwa mlipe 150,000 ili tutoke katika hii kesi. Tukajumuika baadhi, tukakusanyana, tukatoa 150,000, tukatoka katika hii kesi. Kwa hiyo kwa ajili ya usumbufu kuhudhuria mahakamani kila siku, ndio maana tumeamua kutoka katika hii kesi kutoa 150,000.
Akizungumza na Wasafi Digital, dalali wa mahakama mkoa wa Dar es Salaam Jessica Masawe amesema Mahakama Kuu kitengo cha ardhi imempa kibali cha kuondoa wavamizi waliovamia eneo hilo la hekari 10 na si kubomoa nyumba zilizopo.
Nimepewa kazi na Mahakama Kuu kitengo cha ardhi cha kuondoa wavamizi waliokuwa wamevamia eneo la ekari 10 kwenye kesi nambari, kwenye execution namba 84 ya mwaka 2017 iliyotokana na kesi ya ardhi namba 156 ya mwaka 2012. Nimepewa oda ya kutekeleza kuondoa wavamizi hawa ndani ya ekari 10 na Mahakama ya Kuu kitengo cha ardhi, na nimefanya zoezi hilo na nimelimaliza zoezi. Kazi niliyopewa ni kuwaondoa na sio kuvunja. Mimi ni afisa wa mahakama ninayopewa amri na mahakama ya kutekeleza. Kwa hiyo kwa ninachofahamu mimi ama kwa uelewa wangu, mahakama iliona hakuna sababu ya kusimamisha zoezi au kuzuia zoezi la utekelezaji kuendelea kutokana na maombi yao. Sijajua mimi kwamba kuna maombi yao na nini hivyo, lakini kama mahakama ingeona kuna sababu zenye mashiko, wasingeruhusu zoezi hili liendelee wala wasingetoa vibali, kwa sababu ukiangalia hii amri ya kutekeleza ilitoka tangu mwaka 2020, imekuwa ikitoka kwa vipengele, vipande vipande, vipande vipande. Kwa namna gani? Mwaka 2020 ilitoka ruling ya kwamba tuwaondoe watu hawa, lakini Amri hasa ya kuwatoa oda kufika kwangu ikatoka mwaka 2021 Februari. Lakini mdai huyu Samuel Lewis Kwabu akaniomba mimi kwamba tusiendelee na utekelezaji, anataka nafasi ya kuongea na wananchi ili waweze kumlipa. Hataki kuwavunjia ama kufanya mambo ambayo sio. Na kweli kwa sababu ni jambo la kiubinadamu, na yeye mdai kama mdai ambaye ameiomba mahakama, anayeendesha mahakama, akawa baada ya kuomba hivyo tukakubali, wala hatukuendelea na utekelezaji. Ikapita muda mpaka mwezi wa 8 mwaka 2021 akasema, jamani, mimi kweli nilipata na nilitakiwa na mahakama itimize utekelezaji wa kutoa hawa watu katika eneo langu, lakini wale watu nikawapa taarifa kwamba hawa watu wanataka tufanye mazungumzo, ila hawa watu hawajaja kufanya mazungumzo, naomba tufanye nini, tuendelee na utekelezaji. Kwa baada ya kusema vile, tukaiandikia mahakama kuitolea taarifa kwamba ule utekelezaji uliokuwa umesimama kutokana na sababu za mdai, mdai anaomba kuendelea, kwa tunaomba kupatiwa oda mpya, na yeye pia aliomba mahakama. Kwa hiyo mahakama ikatoa oda nyingine mpya mwaka 2021 mwezi wa 9. Baada ya kutoa hivyo, kweli tulikuja tukafanya zoezi la kugawa notice kwa wahusika. Kama ilivyo kawaida, inapokuja jopo la watu, sio wote wanaopokea ile amri. Kwa hiyo wengi wao walikataa, lakini kwa sababu tulikuwa tunawapa taarifa, tulipitisha kwenye kila nyumba na wakapata taarifa. Na kutokana na hayo wakaamua kweli kwenda kufungua pingamizi, wakaenda kufungua shauri jingine mahakamani wakipinga utekelezaji wa amri hii. Ile kesi kweli ilisikilizwa ikaenda, lakini mwisho wa siku nadhani haikuwa na mashiko, kwa hiyo ikawa imeondolewa. Baada ya kuondolewa ikawa imeondoa haki ya kimsingi ya kuzuia utekelezaji kuendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Msajili akaona ni vyema kutoa amri ya kuendelea na zoezi.